Ni matumaini yangu popote ulipo ubuheri wa afya. Hujambo na karibu katika taarifa zetu awamu ya saa 6. Mimi ni Clinton Adanga. Mwelekezi wa vijana amewashukuru leo mapema vijana ambao wamejiingiza katika hekalu ya kanisa la Chanzeywe PAG, huku amewaelezea washirika kuwatia watahiniwa katika maombi. Pia ameelezea badala ya wanafunzi kusalia nyumbani ni vyema sasa wamtafute Madam Kanaga ambaye ni mwalimu wa sayansi. Hii ni biolojia pamoja na kemia ili waweze kupata masomo ya ziada ili watakaporudi shuleni wawe sawasawa. Amewasuta wale vijana ambao huwa wanaingia kanisani na kugusa vinanda huku akisema kuwa vinaweza kupata shida vya ushikaji hovyo. Naye mwelekezi mmoja wa wazee katika kanisa la Chanzeywe PAG amewasuta vikali wale vijana wa chuo cha mafunzo na teknolojia cha Chanzeywe kwa kutembea nje usiku, huku akisema kuwa ni kuna vijana ambao wamekuwa wakiingia nyumbani hata saa 8 za usiku, huku akisema kuwa ukipatikana kuna uwezekano wa kuchukuliwa hatua kali za kisheria kule Mahanga au hata kwa wazazi. Amesema pia wale ambao wako na vipawa mbalimbali watakuwa wakienda kule Mbale tarehe 16 mwezi wa 11 mwaka huu kwa minajili ya kuwakilisha vipawa vyao. Karani pia amewaomba vijana wa chuo cha mafunzo na teknolojia cha Chanzeywe kuzingatia usalama na hata akampa Stanley nafasi ya kuweza kuzungumza na ambaye pia ni miongoni mwa vijana katika chuo hiki cha Chanzeywe. Naye mwelekezi wa kanisa la dhehebu ya Chanzeywe PAG amewatangazia washirika haswa viongozi wa vikundi kuendeleza kazi ya kanisa, huku akisema kwamba wasilale kwa kazi ya kanisa. Pia ameendeleza ama amewaelezea inapaswa wao kujiandaa kwa wageni ambao watakuwa hapa siku ya Jumanne ijayo. Naye mchungaji Philip Mdaki alitembelewa leo na mgeni ambaye ni mchungaji mwenza, ambapo alimpa fursa mchungaji Elijah Amurage kuzungumzia na kuwasalimu washirika. Elijah amezungumzia masuala ya uchaguzi na kampeni zinazoendelea katika makanisa yote ya dhehebu ya Chanzeywe, huku akiwasuta vikali wale ambao wanaeneza propaganda kwa viongozi wanaowania, huku akisema hataki kukosesha amani kanisani kwa masuala ya propaganda. Alizungumza mambo mengi kwa lugha ya Kimaragoli pale ambapo aliwaomba washirika wa kanisa hili kuweza kumpa kiti cha uaskofu na aliombewa na mchungaji Philip Mdaki. Nasi kutoka hapa Mix FM tumtakia kila laheri mchungaji Elijah. Na tukiachana na hayo ni kuwa Karani alitangaza kuwa leo ilikuwa siku ya fungu la kumi, huku aliwaomba watu wa Mungu kufanya vyema. Pia ametangaza Jumapili ijayo ya tarehe 17 mwezi wa 11 mwaka huu utakuwa mkutano wa vijana utakao ama ukiombwa kuzingatia muda, na tarehe 12 kutakuwa na wageni kanisani. Tarehe 24 utakuwa ubatizo, huku akiwahimiza wale watakaoenda majini kupata mafunzo ambayo yanaendelea kwa sasa katika kanisa hilo la Chanzeywe PAG. Na tukiachana na hayo moja kwa moja tuende katika taarifa yake mchungaji Philip Mdaki amewaomba washirika katika kanisa la dhehebu ya Chanzeywe PAG kutojiingiza katika siasa kiholela, huku akisema yeye sio mwanasiasa. Amewaeleza wale ambao wanapigania viti mbalimbali kuchagua ama kuchunga mdomo wao kwa matamshi ambayo wanazungumza. Kando na hayo, amewapa alama ya juu kwa washirika kwa kumsikiliza mtu mawaidha ambayo anatoa hata yawe mabaya. Kumbuka siasa haifanyiwi kanisani, sema tu naomba kiti cha uaskofu na kingine kile na umalize. Iwapo Mungu atakuchagua basi ni furaha ya wapigaji ambao kila mtu anajua yule ambaye atampa kura. Kufikia hapo, mtazamaji, nafikia kikomo cha taarifa zetu. Kumbuka kututembelea kwenye mtandao wetu wa Facebook at MixFM Tindinyo. Mimi ni Clinton Adanga.